Yo, what's up Bongo Tanzania, it's another beautiful day. Sasa ni Rajabu Abdulkadir once again, mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo anazidi kuingia kwenye headline kwa mara nyingine. Ni yeye pamoja na mtu mzima TEKASH 69. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kundropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia atabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kabla tujaweza kwenda mbali, last time nilikusogeza na taarifa ya Harmonize yeye ambavyo ameweza kubreak the internet kupitia ngoma yake pamoja na Ibrahim na Mpunga ambayo inafahamika kama Mdomo, kwa baada ya kupata viewers zaidi ya 1,300,000 ndani ya sekunde 23. Sasa this time around ninayo story kubwa ambayo inamhusu mtu mzima rafiki yake wa karibu na Harmonize, mwingine mtu mzima TEKASH 69, wengi tukimfahamu kama Daniel Hernandez ambaye amezaliwa Mei ya tarehe 8 ya mwaka 1996 katika eneo ambalo linafahamika kama New York huko USA. Ana umri wa miaka 25 lakini tayari ameshafanya mambo makubwa mpaka this time around. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma yake pia TEKASH 69 amejaribu kutaka kuvunja rekodi za Harmonize, na hii ni mara baada tu ya ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Gine ambayo alipandisha kwenye YouTube channel yake ambayo ina zaidi ya viewers milioni, I mean ina subscribers milioni 20, imepata viewers lakini 4,800 ndani ya saa moja, lakini likes zimekuwa 22,000. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza itakuwaje likes ziweze kuzidi viewers. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi kutokana kwamba haiwezekani nyimbo ikawa na likes nyingi kuliko viewers. Ina maana kuna watu ambao wali like bila kuview video, hatujajua, inabidi tumtafute TEKASH tumuulize ni kitu gani ambacho kina happen, lakini this time around wanazidi kwenda mbali. Hapo nyuma zilikuwepo taarifa ambazo zinadai kwamba Harmonize tayari ameshawahi kuingia studio na mtu mzima TEKASH 69, na hii ni mara baada ya Harmonize kuwa ametangaza kwamba amefanya ngoma tayari na msanii kutoka nchini Marekani, na msanii huyo aliweza kupost yeye mwenyewe ambaye anafahamika kama Lil Duke. Tunakumbuka last time mtu mzima Lil Duke all the way from USA ni moja kati ya watu ambao walishawahi kuthibitisha kwamba amefanya ngoma na mtu mzima Rajab Abdul Kahal Kesilono, mtu mzima Lil Duke ambaye anafahamika kama Duke Derrick ambaye alizaliwa Oktoba ya tarehe 19 mwaka 1992 akiwa amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Englewood huko Chicago, Illinois, Marekani. This time around mtu mzima Lil Duke alishawahi kuweka wazi kwamba ana akutegemea kama Harmonize yuko talented kiasi hiki, na akasema I can't wait. Sasa this time around ni zamu ya mtu mzima TEKASH 69. Mara baada ya picha ambazo zinaonyesha akiwa pamoja na ukiangalia kuna namna fulani ambavyo Harmonize pia na TEKASH chemistry zao zinaendana. Kwa kwanza zinaendana kwenye kuvunja rekodi ambazo hazijavunjwa na mtu kwenye YouTube, kutokana kwamba TEKASH amepata zaidi ya likes 200,000, I mean 22,000, na huku akiwa na viewers 4,000, kitu ambacho kimewafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali. Lakini Harmonize pia ndani ya sekunde 23 tu zilitosha kumfanya aweze kupata zaidi ya viewers 1,300,000. Lakini pia when you come to their real life, ni watu ambao waishiwi drama each and every day. Mfano mtu mzima Jeshi Tembo, tumeona the way ambavyo amekuwa akitrend na drama ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya dada ambao alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo it was last year ambapo alikuwa amefall in love na mwanadada Kajala Frida ambaye tunafahamu kwamba Kajala alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Sasa tunaona the way ambavyo ameweza kufanya drama nyingi juu ya Kajala, ikiwemo kuweka bango ambalo ameliandika lovers wakati bado hawajarudiana. Lakini pia kuna vitu vingi kuvifanya, mara kununua maua, kununua gari na vitu fulani kama hizo. Na kwa upande wa TEKASH 69 imekuwa ni hivyo, as you know kwamba TEKASH 69 kunayo kesi moja ambayo inamkabili mtu mzima TEKASH 69, Na katika kesi hiyo ni zaidi ya bilioni kadhaa ambazo anadaiwa yeye mwenyewe. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku za hivi karibuni alisikika akisema kwamba amefilisika, ana pesa, ana kiasi cha pesa cha kuweza kumwezesha kuendelea na maisha yake. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima TEKASH 69 baada ya siku kadhaa aliweza kuonesha mjengo, akaweza kuonesha magari, lakini pamoja na pesa. Baada ya kuwa amejigamba kwamba ana pesa nyingi, this time around ameweza kukanusha tena na kuiambia mahakama kwamba yeye amefilisika, ana pesa na anadaiwa takriban kiasi cha dola bilioni 1 kutokana na kesi ambayo inamkabili, ambayo ni unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na magengi yake au makundi ya kihalifu ambayo alikuwa akiyaongoza mtu mzima TEKASH 69. Kwa hiyo unaweza ukaangalia the way ambavyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mpaka this time around. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, kama watakuwa wameweza kuingia studio na kuweza kutengeneza ngoma, utaweza kuniambia. As you know kwamba Harmonize ni watoto ambao wako very talented, wanajua kitu ambacho wanakifanya na wamekuwa wanajitahidi kufanya kile kitu ambacho wamekuwa wanastahili kukifanya na kwa wakati husika. So let us wait and see, tunategemea kwamba wataweza kufanya vitu vikubwa mpaka this time around ambavyo huenda vikaweza kuirejeshea heshima muziki wa Bongo Flava hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utakachokifanya utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba utajiunga na sisi na zile mfuata zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuona kwa zile zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. As you know, mtu mzima Jeshi pamoja na mtu mzima Marioo this time around wako location, na mtu mzima Ken, mmoja kati ya ma director ambao walimeguka kutoka katika lekelebe ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na akaamua kuanzisha kampuni yake ambayo inafahamika kama DK Production, kwa maana ya director Ken ndio ambaye ameweza kuiongoza video ya Marioo pamoja na Harmonize. Let us wait and see, tuone je, ni moja kati ya video kali kuidirect director Ken. Let us wait and see, tutaona ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kuhusiana na watu hao. I got no more words, but all I can say, I do say thank you. If you got your comment, just put the comment in the section, in the comment section, alafu baadaye hivi kila kitu kitakuwa poa. Na sign out, boom shakalaka.